Samson alipoona Zuena anatazama sana kifua chake, ikabidi amsogeze pembeni, na ndipo akaondoka kuingia chumbani kwake. Hapo ndipo Zuena alipojishika kifuani na kuegemea ukutani kutokana na jinsi mapigo ya moyo yanavyomwenda mbio, huku akifikiria.
Tunakuelekea nitashindwa kuendelea kuvumilia hii hali. Japo kwa Samson natambua kwamba ana mwanamke wake, lakini nami nampenda. Nampenda sana Samson jamani.
Kisha akageuka kutazama mlango wa chumba cha Samson, alafu akaondoka kwenda na kufanya shughuli zake za ushonaji wa nguo. Siku hiyo ndo kwa mara ya kwanza Samson na Chris wakaanza kufungua sehemu yao ya kazi yenye kujihusisha na utengenezaji pia ubunifu wa vitu mbalimbali kwa kutumia vyuma, kama vile kutengeneza mageti, madirisha, vitanda na vitu vingine. Kwa siku hiyo kazi nyingi walizokuwa wakiletewa ni za kurekebisha vitu mbalimbali vilivyovunjika kama vile vitanda na baadhi ya vitu mbalimbali. Pale mtaani watu wengi waliwapongeza kwa kuanzisha kazi hiyo, na habari zikatapakaa kwa haraka, wakihabarishana kuhusu sehemu hiyo. Ikiwa Chris na Samson wanaendelea na kazi pale sehemu yao, huku rafiki zao Haji na Innocent wakawa wanatafuta matirio ya vyuma mbalimbali kwa ajili ya kuboresha kazi yao. Ilipofika saa 8 mchana, ndipo Haji na Innocent walirudi katika sehemu yao ya kazi wakiwa katika gari lililobeba vyuma walivyotoka kununua. Kwa hiyo wakasaidiana kuvishusha, wakaviingiza ndani. Kisha wakakaa kwa pamoja na kuanza kupiga hesabu, pia kupanga matumizi yao. Mara wakafika wateja wawili tofauti wakiwa wameleta vitu vyao mbalimbali kwa ajili ya kutaka vichomelewe upya. Hivyo Chris na Samson ikabidi wazifanye kazi hizo huku akiwaelekeza rafiki zao katika namna jinsi ya kutumia mashine ile ya kuchomelea. Na hatimaye walipofika wateja wengine, ndipo na wao wakawahudumia. Hivyo kila mmoja wao akaonekana kuifurahia kazi hiyo. Ilipofika jioni, wakati Innocent, Samson, Haji na Chris wamekaa katika sehemu yao ya kazi, wanagawana pesa walizozipata siku hiyo na kukubaliana wafunge ofisi, ndipo wakaona gari aina ya Range Rover yenye rangi ya kijivu ikisimama mbele ya nyumba ya Bi Mwanaidi. Hapo ndipo Haji alipoguna na kusema,
So shemeji yetu kweli huyu au ni yule mrembo aliyomleta Samson jana?
Samson akageuka kulitazama gari hilo, alafu akaendelea kugawa pesa kwa wenzake, huku Arafa akateremka katika gari akiwa ameshika mfuko mkubwa kiasi mkononi, akasogea mpaka pale nyumbani kwa baba Chris. Hivyo aliwasalimia na wote wakaitikia. Alafu Arafa akatabasamu na kusema,
Hongereni jamani kwa kufungua hii sehemu yenu. Naamini kazi zimeshaanza kuja eh?
Chris akajibu,
Shemeji, kazi zimeanza kuja, Mungu anasaidia kidogo kidogo tutakaa sawa.
Arafa akasema kwa utani.
Hata mimi nimeliona hilo. Na naona hapo mnagawana pesa wenyewe, basi mnigaie na mimi hata hela kidogo.
Haji, Innocent na Chris wote wakamnyoshea Arafa mikono aliyoshika pesa, hali iliyomfanya Arafa akacheka. Mara Samson akanyanyuka huku akisema,
Oya, sasa nyie mfunge ofisi hapo. Karibu ndani Arafa.
Arafa akaonekana kushtuka baada ya kuambiwa hivyo. Ikabidi amtazame mpenzi wake kwa mshangao, ikiwa wakati huo Samson ndo kwanza anatoka pale sehemu yao ya kazi, akaelekea kwenye mchochoro ili kuingia ndani. Arafa na yeye akamfuata nyuma mpaka wakaingia chumbani. Akamkuta Samson akivua shati. Hivyo ikabidi Arafa atupe mfuko juu ya kitanda huku akiuliza kwa hasira,
Samson, ni ukaribishani gani ule ulionikaribisha mbele ya rafiki zako? Au ni kwamba haujapenda mimi kuja hapa nyumbani kwako?
Samson akageuka kumtazama Arafa huku akimjibu kwa hasira,
Ina maana mimi kukuita Arafa pale mbele ya rafiki zangu ndo umechukia, lakini wewe kuniita Samson na kaka yako binamu kwa yule mwanaume wako, huwa unaonaga ni sawa, si ndio?
Arafa alipoambiwa hivyo akaonekana kubaki hoi. Ikabidi ashushe pumzi ili kutoa hasira alizonazo, alafu akasema kwa upole,
Okay, basi aishe mpenzi wangu.
Samson akageuka kujitazama katika kioo cha kabatini huku akisema,
Ona jinsi unavyochukulia vitu katika hali ya kawaida bila ya kujali mimi najisikiaje. Yaani Arafa, unanidhalilisha sana mimi mbele za watu. Yaani mpaka naona aibu mbele za rafiki zako. Yule rafiki yako anashuhudia kila kitu mimi nachopitia. Sasa sijui una dhamira gani na mimi. Ina maana kukosa kwangu hela tu ndio unanipitisha katika maumivu yote haya, kisa ni kwa kuwa unajua nakupenda.
Arafa akasema kwa upole,
Bebi jamani, naomba tuachane na hayo mambo. Hiyo mada sitapenda kuisikia kwa sasa, kuiongelea tena, kwa sababu tumeshaiongelea sana na hivi sasa nadhani imetosha.
Samson akageuka kumtazama Arafa huku amekunja sura na kusema kwa jazba,
Mimi kuongea navyojisikia kwa unayonifanyia unaona inatosha, lakini wewe kuendelea kuniumiza na kunidhalilisha hadi sasa unaona haitoshi, si ndio?
Mara Samson akadondokwa machozi, akaanza kuongea kwa upole na katika hali ya hisia za maumivu.
Arafa, kwa nini lakini unanitendea hivi? Yaani haya mahusiano sasa naona wewe ndio umekuwa mwanaume na mimi ndio mwanamke wako, si ndio? Unaona, sijui hata naanzia wapi. Unaona imetosha kwa kuwa jibu lako siku zote ni kwamba wewe ni mwanamke mzuri na mrembo, unahitaji matunzo, si ndio? Basi na mimi kwa hali yangu mimi Samson siwezi kukutunza wewe, na wala siwezi kama, yani sidhani kama kuna siku nitakuja kuwa na kipato cha kuweza kukutunza mrembo kama wewe. Kwa hiyo naona ni bora uende kwa Michael, mimi uniache peke yangu na umaskini wangu. Nenda Arafa.
Arafa alishtuka na kuyatoa macho kwa mshangao, kisha akaenda kumkumbatia Samson mgongoni huku akimwambia kwa sauti ya upole,
Oh baby, no. Hapana bwana Samson, usinifanyie hivyo. Tafadhali bwana, ni nini unataka kunifanyia lakini? Wakati unajua kuwa ninakupenda Samsoni wangu.
Samson akabaki kimya huku akibubujikwa na machozi kwa hasira. Mara Arafa akadondoka machozi huku akisema.
Nakupenda Samson. Nakupenda wewe. Na unalijua hilo. Nakupenda mwenzio, tafadhali.
Hapo ndipo Samson alipojikuta akipatwa na huruma, ikabidi ajifute machozi, alafu akageuka nyuma na kumkumbatia Arafa huku akimbusu katika paji la uso, alafu Arafa akamfuta machozi na kumuuliza.
Umenisamehe baby.
Samson akamjibu, yes of course, nakusamehe baby. Arafa akambusu Samson na ndipo akamshika mkono akamkalisha kitandani na kuanza kumwambia.
Huu mfuko una nguo na viatu. Nimekuletea wewe. Na sasa nahitaji ukaoge, mimi hapa nakupigia pasi ili tutoke outing. Leo nataka tuende sehemu nzuri. Tena waage rafiki zako kwamba utarudi kesho, maana hautorudi huku leo. Utalala kwangu.
Samson akaguna na alipotaka kuongea, Arafa akawahi kumzuia kwa kumwekea kidole mbele ya lipsi zake za mdomo huku akimwambia.
Shh.
Alafu akambusu mdomoni na kumwambia.
Nenda ukaoge baby.
Samson akaelekea kuoga huku Arafa akawa anamnyoshea nguo, na baada ya hapo akamsaidia kujiandaa, ndipo akaondoka zao. Hakimu